Naye unajipuliza au kujipakaa ile mafuta ya harufu. Badala ya hapo unajifunga kwenye kitambaa kwenye kichwa unafunga kitambaa kwa nguvu sana, ili pepo zikija na aina zingine zikija usistuke. Siku tulikuwa tukifanya hiyo.
Mungu amekufanyia nini? Mchungaji Festus Mwini Kimuyu. Ni kipindi cha Ushuhuda, wanasimulia masaibu walioyapitia maishani na vile Mungu alivyowaonekania. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 2 hadi saa 3 jioni.
Nilikuwa jikoni, nitawahi sahau, nilikuwa napikia watoto wangu lunch. Mara hiyo hiyo tu nikaangalia mikono, nikaona mikono yangu imeturn black, miguu imeturn black, na nikishika miguu hivi nasikia imekufa ganzi. Nikashtuka kujaribu kusimama, miguu zangu ziko weak, ile mikono imeisha nguvu. Na hapo sasa shida yangu ikaanza, nikaanza kugonjeka. Nikaenda hospitali, nikapimwa, nikapimwa choo, nikapimwa kila kitu, sikupatikana ugonjwa, na ugonjwa ukazidi. Ikafika mahali ikakuwa sikuli, nikipewa ile chakula, instead of kuona chakula naona sanduku ya maiti na mimi ndio niko ndani. Nilikuwa na survive kwa maji, nilikuwa napata kiu ingine mbaya sana. Nikianza kunywa maji ile ya 5 liters naikunywa kabisa. Mchana wangu ukageuzwa usiku, usiku wangu ukageuzwa mchana. Mchana niko na usingizi mzito, but usiku ikifika, ifike kama saa 4, saa 5, saa 6 ndio nitaamka. Usiku niko very normal, niko strong, miguu ziko na nguvu.
Tunapoendelea na ushuhuda wake Hamisi Mwanuke, ndugu yangu msikilizaji, hebu na tuelewe ya kwamba kule kuzimu na kazi zake shetani ni kututia kongwa na kutufanya watumwa wake, na kwa hivyo ukimpatia shetani nafasi kidogo, atakufunga maisha yako yote, atakutia katika jela yake, na mwisho utahangaika sana. Umesikia ya kwamba Hamisi Mwanuke hata baada ya mzazi wake kuaga aliendelea na kujitibisha mwenyewe na akaingia katika mambo haya ya kiuchawi na mapepo yeye mwenyewe. Hebu na tuendelee tusikie Hamisi Mwanuke aliendeleaje.
Nilipoeneza miaka 9 huko kuzimu, kulienda mashauri ili na mimi nipate kushiriki mambo ya maji. Basi niliendelea na huyo ufumu wa aina mbalimbali. Nilijaribu kabisa kuendelea na mimi hatua kwa hatua, nifikirie ni kitu gani ninaweza kufanya. Vitu hivi ambao nilikuwa navyo vya ufumu niliendelea kuvitumia, na ilionekana ya kuwa niendelee na ufumu wangu. Basi nilianza mimi mwenyewe kujipatia mitihani mbalimbali ili nipate kuendelea mbele. Siku moja nilienda kutembelea mfumo wa pale Fizi Kazimia, akanipatia maarifa mbalimbali. Basi nilifunga safari mimi mwenyewe, nilienda mpaka fasi wanaita Moba. Pale Moba nilifunzwa ufumu, na pale Kalemie nilifunzwa nusu ya ufumu. Basi waliamua tufike mahali pamoja wanaita Kibalo. Pale Kibalo cha Barabakazi hatukukawia, tulifika nusu ya majuma, tukaingia Kembe, Kembe hatukukawia zaidi, tuliingia Busela, Busela Lualaba, Lualaba tukaingia Mitamba, Mitamba tena tukarudia Kalemie. Nilitoka kule ninao nusu ya ufumu mkubwa, kwa sababu hapo na mimi nilianza peke yangu kufufua mtu. Basi nilipotoka nilienda kutembelea wajomba zangu Wabuyu. Hao wajomba zangu wakanifundisha aina gani za kuroga mtu au uchawi. Ilikuwa kwenye usiku na wala usingizi, walikuja kunistua, tukaenda kwenye makaburi. Walijua ya kuwa mimi ni mfumo, siwezi kukataa yale mambo. Na kweli na mimi nilikuwa na shauku na shabaha zaidi nijue uchawi ni kitu gani. Uchawi sio chuma, uchawi ni majani, uchawi ni miti, uchawi ni udongo, na uchawi ni ngozi na makucha na nywele za wanadamu. Basi ilikuwa maajabu, ilikuwa fasi moja wanaita Kilembwe, walinipeleka kwenye makaburi ya pale, walianza kunifundisha uchawi ni kitu gani. Kweli walianza kunirusha kilomita 50 kutoka pale Kilembwe kufika fasi moja wanaita Mende. Niliruka pale hata safari mbili kwa examen nione kama sitakuwa na woga. Tulikuwa tukiruka aina hii, walichukua lungo, ndani ya lungo walitia kitu wanaita kitofu cha mtoto mchanga, na mairisi miwili yalikuwa yakifungwa kwenye hicho kitunga au hiyo lungo. Mara moja tuliona juu palikuwa nyama kidogo ya mtoto mdogo, nyama ya mtumbo na nusu ya mtumbutumbu ambayo ilikuwa ikikatika safari mara nne. Kule ndani mulikuwa gason kidogo Na mule ndani mulikuwa madawa ingine ya uchawi, na katikati walikuwa wakiita tumbegu tumoja wanaita shike shike. Tule tumbegu tulikuwa tuwili, yani ni mataa ya kuangazia. Na mara moja tulikuwa tukiruka wakati sisi sote tuko uchi. Mbele ya kuingia munacheza, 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 unapogeuka unatumbukia mara moja kwenye hiyo ungo, na nyinyi nyote munakaa uchi. Na mara moja yule dereva ambaye atakayesimamisha anainamisha kichwa chake chini na ameinua miguu juu. Anapopiga filimbi mara moja munainuka au munasafiri. Tulianza kutembea kwa hiyo aina pale Kilembwe kufika fasi moja wanaita Benemende. Basi nilirudia hiyo, ilibidi na mimi mwenyewe nianze kujitafutia aina gani naweza kupata hiyo avion au petit porteur. Nilirudia kwetu Fizi na hiyo uchawi na nusu ya ufumu. Uchawi wangu walinipa ni huu uchawi wa kutegeana masisi, yani unapotegea mtu miguu inavimba, anapata magonjwa ya beriberi na aina zingine. Nilipata uchawi wa sumu, kutegeana kwenye mapombe na aina mbalimbali. Nilipata ufumu wa kudhulumu mali za watu. Nilipata uchawi wa kuloga mtu asipate kupona, yaani kisha miezi 6 mtu anakufa. Nikakaa muda mchache, nilisikia habari ya kuwa Lumbwe, katika mgini mmoja wanaita Lumbwe, ni katikati ya collectivité ya mpakani ya collectivité ya Nganja na collectivité ya Lulenge. Hivyo hivyo pale kamgini Kalumbwe ni katikati ya zone ya Fizi na zone ya Kabambare. Alikuwa uchawi mmoja ulitoka pale Manyema, ulikuwa pale mfano wa ndege kubwa ya kuruka nayo, na hiyo ndege ilikuwa ikikula watoto wa wanadamu. Nilifika pale nikafanya ujushi mbalimbali, nikapata yule ndege. Nilifika naye Fizi na mimi nikaanza ujushi wa kufufua wafu.
Mungu amekufanyia nini? Mchungaji Festus Mwini Kimuyu.
Mimi nilianzanga period nikiwa na miaka 11. Baba yangu akatoa hiyo period kidogo akakunywa. Nikalala siku ya kwanza na baba yangu, nikashika mimba, nikakaa kama miezi 3, nikatolewa hiyo mimba kwa hiyo chachi huku Nyahururu, ndio niliweza kutolewa hiyo mimba. Sasa alikuwa mtoto mkubwa sana na akatolewa. Alikuwanga kijana, akakatwa sehemu zake za siri, akakatwa shingo, na niliambiwa lazima nikunywe hiyo damu ya huyo mtoto na nikule hizo sehemu zake za siri na roho, na akafanya hiyo sacrifice na huyo mtoto.
Mungu amekufanyia nini? Mchungaji Festus Mwini Kimuyu.
Ndugu msikilizaji unayenisikiliza, hebu na tuelewe ya kwamba shetani ni mbaya sana, na mtu yeyote anayeingia kwa shetani, mambo ya uchawi na ushirikina, yeye ni mtu ambaye hana huruma, hawezi kumhurumia mtu ambaye hata yuko karibu. Hamisi Mwanuke anapeana kafara sasa kwa dada yake yule ambaye wamezaliwa toka nitoke. Ama kwa kweli mchawi ni mkatili sana.
Nilijaribu kuwa dada yangu awe chakula kwa hiyo ndege, lakini bahati nzuri ya yule dada yangu alihamishwa mahali pengine, na huyo ndege akaanza ya yeye kulia. Ilipokuwa usiku, niliuliza pepo wangu Maimuna. Maimuna alisema ya kuwa inawezekana niende kulala kwenye makaburi siku 2, na ninaporudi huko mara moja ninapata pepo zingine kutoka mahali mbalimbali, na akaanza kuzusha watu. Nilianza kufufua na mimi watu. Nina miaka 12 nilifufua mtoto wangu wa kwanza. Hiyo siku yangu nikiza kwenye gunia au saki, nikaenda kuwapelekea yule ndege wangu, na ndege wangu akaanza kuwatumia kwa kula, ila hakuwa anakula kichwa, alikuwa akikula kiwiliwili. Niliendelea na huyo ndege akakuwa avyo yangu. Wakati mmoja wachawi walikuwa na renyo Kiliba, nilikuwa yapata wachawi 5,000 na zaidi, na mimi nilikuwa invité pale. Nilitoka Fizi kufika Kiliba ni kiasi ya kilometre 130 na zaidi. Niliruka na yule ndege wangu yapata saa 1 na dakika chache nikafika Kiliba. Kulikuwa wachawi wengi. Hao wachawi walianza shauri ya kuua antene ya television kwa sababu taa ilikuwa ikiangazia kwenye makaburi, na pale Kiliba palikuwa madawa kuu ambayo ilikuwa ikitoka kwenye makaburi na kufunga machawi au mairizi mbalimbali. Ilionekana tuwe lile taa, na kwa kweli palikuwa vitumba vya watu wakubwa saba, na bila kuhesabu wasichana na watoto. Na hiyo siku ilikuwa shangwe kuu, tulikuwa kwenye kiwanja cha kabumbu, lakini wachawi sita walikuwa karibu na makaburi. Ndio watu walikuwa wakimwongoza yule mtu ambaye mchawi mwanamke kutoka Urega alipanda juu ya ile antena na kuharibisha yale mambo. Siku ingine tulikuwa kwenye renyo fasi moja wanaita kazi.